Itafika Machi hapa mjamaliza. Mna mpango gani mkakati mliojiwekea wa kumaliza kabla huo muda?
Mkakati mkuu tunao, tumeshaweka. Hii section tunamalizia mitaro, lakini tuna hii section nyingine kuanzia pale kwenda mpaka barabarani. Pia ni kipande ambacho tunatakiwa tuweke zege kama hili, lakini kuanzia kipande hicho kwenda mpaka kilomita 1 plus 440, 450 ni barabara ya changarawe ambapo tumeshaanza. Hata tukisogea kwenda kule utaona mitambo ipo, tumeshaanza kukiandaa hichi kipande, na hiki tunategemea kukianza baada ya kumaliza kipande kile cha hapo mbele.
Sasa mimi nikuagize, naomba uniletee mpango kazi wako, niandikie mpango kazi kwamba hapa mpaka hapa nitafanya hiki, hapa mpaka hapa mpaka tarehe nitafanya hii, ili ifika tarehe 30 mimi nije hapa tarehe 20 Januari nikute huo mpango kazi umeenda sawa sawa.
Mm. Okay. Mm. Mm. Okay. Mm. Sawa.
Andika hapo.
Mpango kazi nitaleta Jumatano.
Jumatano.
Jumatano. Mm.
Leo juma ngapi?
Jumatatu.
Jumatatu.
Mm.
Tuandikie mpango kazi wako kuhakikisha hii kazi inaisha kwa wakati.
Na mimi kwa sababu ndio tutakuwa wote mimi ndo nasema kata Makuburi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nitaongeza nguvu kwa Engineer Jane Frida, nafikiri ndo mko naye.
Tuko naye hapo.
Mpango kazi nafikiri utakavyoandaa
Mm.
utaweka scope tu kwamba bwana hii zege kuanzia labda wiki ya ngapi mpaka wiki kama ile MS project ile nafikiri una
Mm. Si ndio hiyo eh.
Good engineer.
ni QS, kwa kuna lugha fulani nafikiri ananielewa.
QS anarudia.
Uweke kwamba mitaro mita kadhaa siku fulani mpaka siku fulani, kwa sababu ni construction ya hii ina maana kwamba miradi yani hizi phases zinaweza zikaingiliana.
Mm. Mm. Mm.
Unaweza ukawa unaendelea na hii na mitaro inaendelea, si ndio?
Mm. Okay. Sawa.
Kwa hiyo kwa maagizo ya mheshimiwa
Mm.
na mimi kwa sababu ndo nasimamia sasa hivi kata ya Makuburi, nafikiri tutakuwa tunaonana karibia kila siku au kila wiki.
Mm. Mm. Sorry. Niko na wageni sasa hivi.
Isa Ahmed Faru, diwani wa Makuburi. Tulikuwa tuna taski kubwa ya kutembelea miradi ya maji siku tatu tumemaliza. Leo tumetembelea miradi ya ujenzi yote ya kata. Tumetembelea shule ya msingi, shule ya sekondari, barabara ya Urasa, barabara ya Bushirodi ambayo ndio sasa hivi tupo hapa. Tumekutana na changamoto nyingi. Barabara ya Urasa hali sio mbaya, wanafanya kazi vizuri. Barabara ya hostel tumekuta kwamba mkandarasi alishaanza kazi lakini ilikuwa chini ya kiwango, amenyang'anywa kazi, kisha anatafuta mtu mwingine, iko kwenye hatua ya uchaguzi. Barabara hii ambayo tuko hapa inaitwa Bush Road. Hii barabara inakwenda kwa kusuasua sana. Mkandarasi ameshaongezewa muda kiasi cha kwamba mpaka sasa hivi bado hajamaliza hata hiyo mita 200 tu, na anatakiwa akabidhi barabara tarehe 30 Januari. Nimemsisitiza anipe mpango kazi wake mpaka tarehe 30 Januari tuone anafanya nini, na nimemsisitiza kwamba hatutamwongeza muda sasa, kwa sababu tulishamwongeza muda na bado anasuasua sana. Baada ya kutembelea miradi hii, mradi ndio wa mwisho leo, tutakwenda kuandika ripoti tupeleke kwa DC. Asante sana.
Asante. Unawaahidi nini wana Makuburi, labda kitu gani kinaendelea mpaka?
Na waahidi Bwana Makuburi, tumeamua kufanya kazi na tunafanya kazi. Tunafanya kuhakikisha miradi yote inakuwa katika kiwango kinachostahili, miradi yote inafanyika kwa muda, miradi yote ina documents na kuangalia tatizo liko wapi.